Basi wakati wanajiandaa kwa third bundle, kuna session moja ilikuwa mwishoni, tutaifanya part alafu tutaimalizia baadaye. Kwa kuwa tuko mahali hapa, ni vizuri tukapata kujua habari za ulimwengu zinaendaje na mazingira yaliyotuzunguka kama yako salama. Kwa hiyo tutawaletea taarifa ya habari wakati wanajiandaa kwa third bundle. Hii ni taarifa ya habari kutoka John the Baptist TV ikiletwa kwenu na Peacemaker. Kwanza ni muhtasari wake. Wanakwaya kwenda mbinguni moja kwa moja bila kupitia toharani. Wapiga vinanda na kwaya masters sasa kutoa sadaka jioni ya kuamkia Jumapili. Paroko msaidizi ajaza fomu ya kuomba kuteuliwa paroko wa parokia mpya ya Msakuzi Kusini, huku paroko wa sasa akitarajia kuvaa uaskofu. Habari kamili. Pande Msakuzi. Wanakwaya wamekumbushwa kuendelea kumwimbia Mungu katika roho na kweli ili kujihakikishia nafasi ya kwenda mbinguni moja kwa moja bila kupitia toharani. Akifafanua ukweli huo, mlezi wa kwaya Padre John Bosco amewaambia wanakwaya kuwa nafasi hiyo ya kipekee inaambatana na wajibu wa kukata tiketi kwa Yesu mwenyewe kupitia sakramenti ya Ekaristi Takatifu au kukata tiketi kupitia kwa mawakala wa Yesu Kristo ambao ni Padre Ladislaus Siraja na John Bosco Mligo kwa kupokea sakramenti ya kitubio mara kwa mara, na daima wakumbuke kuwa sakramenti ya Ekaristi Takatifu na sakramenti ya kitubio ni mapacha. Parokia ya Pande Msakuzi. Halmashauri ya walei parokia imeanzisha utaratibu maalum wa kutoa sadaka kwa wapiga vinanda na kwaya masters, ambapo kuanzia Jumapili ijayo watakuwa wanatoa sadaka jioni ya kuamkia siku ya ibada au dakika chache kabla ya misa kuanza. Uamuzi huo umepokelewa kwa furaha na wabobezi hao wa mambo ya mziki ambao wamesema nyakati nyingi wanakuwa wamezama kimwili na kiroho kwenye wimbo wa sadaka na kukuta zoezi la kutoa sadaka limemalizika. Nyumbani kwa mapadre. Habari za kuaminika zinaeleza kuwa paroko msaidizi amejaza fomu kuomba kuteuliwa kuwa paroko wa parokia mpya ya Msakuzi Kusini ili aweze kuwachunga kondoo wa Bwana katika parokia hiyo. Amesema anatambua katika parokia hiyo wapo mbuzi waliojichanganya na kondoo, hivyo atawabadilisha mbuzi hao waweze kuwa kondoo wema. Wakati huo huo, paroko wa sasa ameanza kufanya mazoezi ya kutembea kiaskofu kufuatia ndoto aliyoota ya kuteuliwa kuwa askofu wa kwanza wa jimbo la Pande Msakuzi. Wanakwaya wa Benedikto wamesema wamegundua kuwa siku za karibuni miondoko ya paroko huyo nyenyekevu na mchapakazi imebadilika, maana tembea yake ya sasa ni kama ya Mtume Petro na tabasamu lake ni kama la Baba Mtakatifu wa sasa Leo wa 14. Ndani ya kwaya, wanakwaya wanaoishi uchumba sugu wamepewa muda wa miezi 6 wawe wamefunga ndoa. Aidha, ambao watakaidi kuijongea sakramenti hiyo ya ndoa takatifu itakuwa ni ishara kuwa wanakwaya hao ni wagonjwa mahututi wa kiroho. Hivyo tarehe 31 Disemba watapewa sakramenti mbadala ya mpako wa wagonjwa. Mwisho wa habari za kigango cha zamani. Habari za michezo zitawajia baadaye. Na sasa tualike wanakwaya kwa ajili ya bando ya tatu. Tumsifu Yesu Kristo.
Makofi, makofi mengi kwa MC Tesha.